Asante, ninawashukuru wasikilizaji, watazamaji wetu wapendwa, na wasalimu asubuhi hii. Hamjambo. Mungu ametubariki na ametuwezesha, ametuamsha tena, na kwa sababu anatupenda na anapenda jamii zetu, kila wakati anatukumbuka hata kutufundisha jinsi tunavyoishi katika jamii zetu. Na ndiyo tuko na kipindi cha Kaya na Jamii asubuhi hii, ambapo kabla hatujaanza ninaomba sisi wote tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa wema wako kwetu. Unatupenda, unatujali, na ndiyo sababu Mungu wetu hata asubuhi hii yuko tayari Mungu wetu kutufundisha neno lako ambalo litatuelekeza vile tutakavyoishi katika nyumba zetu tukikuabudu. Asante Baba, jina lako litukuzwe kwa yote, na ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Katika vipindi vilivyopita, niseme vipindi viwili vilivyopita, Mchungaji Nyongesa aliweza kuongea juu ya mafundisho ya vijana, ambapo katika topiki ya kwanza alifundisha kuhusu upumbavu wa mapema. Na katika topic yake ya pili kwa vijana, ambayo ilikuwa Sabato iliyopita, akaongea kuhusu sifa za atakayekuwa mke au mume mwema. Alisema ni dalili gani, au alifundisha kuhusu ni dalili gani ambazo kijana utaangalia kwa msichana ili uone huyu msichana anaweza kuwa mke mwema unapomleta kwa nyumba. Au msichana utaangalia nini kwa kijana ili uone huyu anaweza kuwa mume mwema nikiishi naye kwa nyumba. Leo katika topic ya tatu nitaendeleza kipindi hiki kwa vijana wetu. Na ndipo naomba mahali wazazi wetu wako, tafadhali kijana ambaye yuko hapa au kijana wa rika yoyote asonge karibu na TV aweze kusikiza sauti hii, Mungu anatuambia nini. Funzo letu la leo ni kwamba faida ya ndoa ya Kikristo. Unapoangalia dalili za msichana yule ambaye umeona sasa huyu anaweza kuwa mke mzuri au huyu anaweza kuwa mume mzuri, ni kitu gani kinafuata? If you have a possible spouse to be, what do you do next? Tutafanyaje? Kitu cha kwanza, wainform wazazi, waambie wazazi wako, kwa sababu ni kitu umekifanya halali. Sasa julisha wazazi wako kabla hujaenda mbali na mpango huo, kwa sababu inatakana kama umempata yule ambaye umeona anaweza kuwa mke mzuri, chenye unaanza kupangia ni kwamba sasa mtaoana. Marriage aina gani mtaweza kutumia? Na kitu cha tatu chenye mtatakana mfanye ni kwamba uone ya kwamba mnadumu katika maombi. Uombe peke yako, muombe mkiwa pamoja, kwa sababu ndoa hii mnataka Mungu mwenyewe afanye nini? Awaelekeze na awaongoze. Sasa hapa kuna ndoa njia za kuolewa aina tofauti. Niseme kawaida zenye tunajua sana, kuna ile ya customary ambayo pia inakubalika, ya kukaa wazazi wa pande mbili tu wasikizane, waongee juu ya mahari, na hapo msichana au kijana anaruhusiwa kuchukua msichana, hiyo inakubalika. Kuna ingine ambayo ni legal by the government, whereby the two, kijana na msichana, wanaenda tu kwa DC, wanaenda na wanasign, wanapewa cheti chao, wanarudi nyumbani. Hiyo pia inakubalika na serikali. Ya tatu, legal by the government, na tena inapitia kanisani, whereby itakuja kuunganishwa na mtumishi wa Mungu, mahali hawa wahusika wawili, kijana na msichana, have to swear mbele ya umati wakiwa na Biblia mbele ya Mungu kuonyesha ya kwamba wanaenda kuishi pamoja. Nayo pia serikali itakupatia cheti, na tena kanisa nayo inashuhudia, na kwa Mungu Umeapa ya kwamba mnaenda kuishi pamoja. Katika ndoa hizi tatu ndio niliuliza ni ipi ambayo inakubalika kwa ndoa ambayo ni ya Kikristo. Tutaangalia katika Biblia na nataka fungu ambalo litatuongoza leo litoke katika Yohana 2 fungu la 2. Yohana 2 fungu la 2, neno la Mungu linasema hivi: Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hapo kuna harusi ya kwanza katika Kana ya Galilaya ambayo ilikuwa Yesu anapoanza huduma zake tu aliweza kualikwa katika harusi ambayo alienda naye pia akashiriki. Tutakuja kuona baadaye umuhimu wa Yesu kuwa katika hii harusi ilikuwa nini. Hapa ndio naomba vijana wangu na wasichana, kama umeona yule ambaye anatakana uishi naye kwa hizi ndoa aina tatu ambazo tumetaja hapa, heri the best ambayo wewe kama ni kijana Mkristo chakua hii ya legal by the government and through the church, kupitia kanisani. Ni kwa nini? Nitakupatia now the benefits, faida ya ndoa hii ambayo ni ya Kikristo. Benefits of a Christian marriage. Point ya kwanza ambayo hapa naona au kusema ya kwamba ndio the best ni kwamba uelewe ya kwamba ndoa ni ya Mungu. Hata kama hii ya customary inakubalika, hii ya serikali ya kwetu inakubalika, lakini ujue ndoa si ya serikali. Ndoa sio ya utamaduni. Ndoa ni ya Mungu kwa sababu ni agizo ambalo lilitoka kwa Mungu mwenyewe, and it is legal, it is really allowed by God. Na ni takatifu na ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ni kwa nini? Ukisoma katika Mwanzo 2:18 utapata ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliona after kumuumba mwanaume na akasema ya kwamba si vema huyu mtu kuishi peke yake, nitamfanyia msaidizi. Mungu mwenyewe ndiye wa kwanza kuona ya kwamba afanyie mwanaume msaidizi. Ukisonga katika hiyo Mwanzo 2:24 ni akasema ya kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Hapo unaona ni agizo, ni Mungu mwenyewe ameagiza ya kwamba mwanaume aishi na mwanamke. So the first marriage, ndoa ya kwanza, Mungu mwenyewe anaiunganisha katika shamba la Edeni. So when you get married, si kitu ambacho unafanya kenye hakifai ndio utafute kujificha. Hapana, ni kitu halali. In fact, it is so wonderful unapokuja mbele ya watu na watu wote washuhudie, waone ya kwamba hakika unatoka unaenda. Msichana wa fulani anatoka anaenda na kijana wa fulani. It is so wonderful. Kwa nini? Hapa ndoa ya Kikristo itakupatia utulivu. Kwa sababu lengo la Mungu hapa, kusudi la Mungu to give Abraham msaidizi, aliona Abraham anahitaji a social interaction with somebody else. So socially utakuwa hapo umemeet hilo kusudi la Mungu. Religious utakuwa umepitia katika kanisa, kwa hiyo dini yako umekuja, watumishi wa Mungu wako hapo, watu washiriki wako hapo, na watu wengine wanashuhudia. It gives you a very good utulivu kwa mawazo yako. Spiritual, ndani ya moyo wako spirituality, utaona ya kwamba hakika you have met the real right that God wants from us. Emotionally utakuwa umetulia kabisa kimawazo, kuonyesha ya kwamba haujaiba na hujaibiwa. You have gone so open. And lastly, it is so legal because Mungu mwenyewe ameiweka kuwa so legal. Unaona hapa pengine chenye kinaogopesha vijana wangu ni kwamba the way watu wanaifanya harusi inaapia kuwa very expensive, where wengine wanaona ya kwamba hii nitaweza kweli, lakini wacha nikuelezee uone. Kitendo chenyewe ambacho kimebarikiwa ni hapo kuja mbele ya madhabahu uombewe na uswear na Biblia ya kwamba you are going to stay with somebody. Hicho ndicho kitendo ambacho kimebarikiwa chenyewe.
Lakini haya mambo mengine ya kutoka na kumachi na kusafiri kwa magari ni yetu madoida ambayo tuliweka. That one has nothing. Wewe unapokuja uombewe na upewe certificate yako utoke hapo. Wapendwa, hata kama uko kwa wilibaro na mke wako, muko na Mungu, mnaenda nyumbani. Hata kama unaenda kwa baiskeli na huyo mke wako, muko na Mungu wako, mnaenda kwa nyumba yako with Jesus in that house. Haya maneno mengine ya malaini ya magari ni vitu ambavyo vimekuja tu kuokobesha. So come up. Leta yule ambaye umepata, leta mbele, mubarikiwe na muende nyumbani. Kitu cha pili, another point ambayo inafanya ndoa ya Kikristo kuwa na umuhimu sana ni kwamba utakuwa sure ukatouch yourself kwa mtu yule ambaye unaona mtaishi naye kwa maisha mkitembea katika njia za Mungu. You will have that godly walk with that partner, kwa sababu nyote ni watu wenye wanaelewa Mungu anahitaji nini. Kwa sababu mtakuwa mnaelewa ya kwamba mafungu mengi sitakuwa ninasoma kwa ajili ya muda, lakini ukiwa na kalamu na karatasi utaandika. Katika Mathayo 19 fungu la 4 mpaka la 6 utaona ya kwamba inaelezea ya kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asitenganishwe. So kama ni wawili through Christ, through the church mnaungana. Naongea kuhusu kijana Mkristo na msichana Mkristo ambao wameelewa Ukristo ni nini. Because when you give yourself the name Christian, you unaelewa mahali umetoka na mahali unatakana uwe. Unatembea katika njia za Mungu, unatembea katika neno la Mungu na unaenenda katika njia ambazo Mungu anataka ziwe. So kama mmeolewa wawili, you will understand ndoa si kitu cha kuchezea. Ndoa si kitu cha kujaribu. Ndoa si kitu ya kusema wacha nifanye hivi kesho nitatoka. No. Once mnaunganishwa kwa Mungu inadumu na idumu milele, kwa sababu Mungu anasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asitenganishe. Remember, hata wewe mume unapofunja ndoa, wewe pia ni mwanadamu like any other mwanadamu mwenye anaweza funja ndoa hii. Wewe pia ni makosa mbele ya Mungu. Kama wewe ni mwanamke mwenye ndoa mwenyewe na mmefunja, wewe pia ni mwanadamu mwingine tu. Is not, usifikirie naposema mwanadamu asitenganishe, usifikirie ni mtu mwingine kutoka nje. Hata between you two, kama mmoja wenu atafunja hiyo ndoa, still anahesabiwa kama mwanadamu mwingine amefunja what God has put together. So remember, mnapokuja mbele ya Mungu na iunganishwe, that is a godly action ambayo mwanadamu hatakikani kuchezea. Na the two wanapoona iko hivyo sawa, mnapoishi hivyo utakuwa sure umepata partner ambaye mtaishi naye milele kwa furaha mkitembea katika njia za Mungu. Point namba 3 ambayo inaleta umuhimu wa Christian marriage ni kwamba utakuwa umepata partner ambaye mnakubaliana kwa mambo yenu. Because kama nyinyi wote ni Wakristo, nyinyi wote mnaelewa njia za Mungu jinsi zinatakana kwenda katika hiyo nyumba, your goals will likely match, sitafanana. Ukiangalia katika Mathayo 18:19 unaona neno la Mungu linasema ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Mungu. Wawili watakapopatana duniani, lolote watakapoomba kwa Mungu watafanyiwa na Mungu, kama wamepatana kwa njia ya nani? Ya Mungu. Mungu anaashua hivyo. Sasa hapa utaona ya kwamba huyu rafiki au ndugu yako au mke ambaye umepata huyu, kama wote ni wa Kristo, wote ni wa Mungu, mambo yenu yataenda pamoja. Mambo yenu mtakubaliana, kwa sababu mtaenenda wote na njia ambazo mnaona lile ambalo tunataka, tutaomba Mungu na atatuongoza. Point number 4, kuhusu faida za ndoa ya Kikristo ni kwamba umepata mtu ambaye atakupenda au atakutii. Waefeso 5:22-23 inasema, enyi wake watiini waume zenu, kwa sababu mume ni kichwa cha nyumba vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. So if is a wife umepata kutoka katika ni Mkristo, anaelewa haya yote, ni mwenye anaelewa Mungu anataka nini, atakaa akitii mume wake. Na mume naye ameambiwa katika hiyo Waefeso 5:25 ya kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa. Mume naye kama ni Mkristo, hii itakonga kwa kichwa chake na atajua jukumu lake katika ndoa ni kumpenda mke wake. Point namba 5 inasema katika imani yenu mtajua ya kwamba hata changamoto ikija mtaweza kustahimili, kwa sababu kama wote ni wa imani hiyo, kama wote ni wa Kristo, kama wote mnaelewa jinsi mnatakana muishi in a Christian lifestyle, lolote linapotokea mnajua it is God who solves. Ukiangalia katika Wakorintho wa kwanza 10:13 utapata ya kwamba Mungu anasema ya kwamba majaribu hayatakosa kuja katika ndoa, lakini pamoja na lile jaribu ambalo litakuja atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. So if you are Christians and you are marrying in a Christian way, na mnadumu katika Ukristo in your house, na muko na Yesu katika hiyo ndoa yenu, mjue ya kwamba hata changamoto ikija mtaelewa ya kwamba Jesus is there, mtaomba mkiamini ya kwamba atawapatia mlango wa kutokea, na hakika mtaistahimili katika majaribu. Point namba 6 ni kwamba umepata mume au mke ambaye atakuweka chini ya Mungu, lakini atakuweka juu ya yeye mwenyewe na juu ya watoto. In other words, niseme ya kwamba umepata a partner ambaye atakuheshimu. Kuna partners wengine anapoleta mke kwa nyumba, yaani amemleta, anajua kazi ya mke ni kuzaa na kumpikia chakula na kufanya nini, pengine kufakia na kufanya nini and all that. No. Ndoa ya Kikristo inaleta ufahamu whereby kama ni mume anaelewa ya kwamba huyu mke ambaye amekuja ni mtu ambaye anatakana adhaminiwe, apewe heshima yake. Sasa atakuweka chini ya uongozi wa Mungu nyinyi wote kama familia, lakini atakuchukua kwa njia ya heshima. Ndio naona katika Petero wa kwanza 3:7 neno la Mungu linasema, waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima. Kaa na mke wako kwa akili na kumpa heshima. Sasa ndio nasema ya kwamba one of the benefits of a Christian marriage ni kwamba mume huyu ambaye amepitia neno la Mungu na anaelewa jinsi anatakana akae na huyu mwanamke kwa nyumba, hakika ataishi na mke wake kwa heshima. Na point ya 7 katika hizi benefits za Christian marriage ni kwamba utakuwa umepata a partner ambaye atakusaidia kukua katika kiroho, kwa sababu mnapoishi kila wakati na kila jambo na kila lolote ambalo mtatenda, mtakuwa mnamtegemea Mungu. Utakuwa umepata a partner kama ni mke au mume ambaye anachukia dhambi, ambaye anaelewa dhambi ni nini na anaelewa anapoanguka katika dhambi anafanya nini, ni kuomba msamaha. Kama amekukosea, kama amekosea mwenzake, atarudi kukuomba msamaha. Mtakaa mkiombana msamaha, whereby hii ndoa itadumu because you know what dhambi is, you know what forgiveness is, and you know when you come to God to ask for forgiveness. Utakuwa umepata partner ambaye anapenda mema, Atajaribu all the time kukufurahisha kwa sababu hapendi kuona ya kwamba amekukosea. Atakuwa anaelewa hayo yote. Utakuwa umepata partner ambaye anadumu katika maombi, persistent in prayer, whereby all the time, katika kila jambo, kila wakati, all the time, mnaelewa ya kwamba ni Yesu ambaye mko naye in that Ndiye atawaongoza na ndiye atasuluhisha mambo yote ambayo mnahitaji. Sio mtu mwingine, sio ugomvi, sio kupigana, sio kudharauliwana, sio kutukanana, lakini mtajua in everything there is Jesus who is solving each and every problem that you have. Hapo utakuwa umepata a partner ambaye ni mnyenyekevu, Mnyenyekevu ambaye katika jambo lolote, hata kama kuna kosa, anakukujia kwa njia ya heshima, akijua ya kwamba tutaelewana. Naye anajua yule ambaye anaenda kunena naye si mtu mwenye atamrushia kwa ukali au afanye nini, atakuwa anamsikiliza wakikuja kwa usuluhisho, kwa sababu hawapendi ndoa yao ikeuke kuwa na mambo mengine kana kwamba there is no Jesus who can solve for them. All the time wanagundua ya kwamba kuna Yesu. Utakuwa umepata partner ambaye anatafuta wisdom kutoka kwa Mungu, yule ambaye anaona anahitaji hekima kutoka kwa Mungu ili kuweza kuishi na mwenzake katika nyumba hiyo. Unaona wapendwa, katika hizo points zote zinakuthibitishia ya kwamba there is a very great goodness in ya kuwa na marriage ambayo inapita au ni marriage ya Kikristo, whereby ulianza maisha yako na Ukristo, kwa sababu ulipokuwa patient ukitafuta mke ulikuwa unaomba Mungu akupe mke, kwa sababu neno la Mungu linasema mke mwema kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Umeomba, Mungu amekupa. Ulikuwa unaomba Mungu akupe mume, umeomba, Mungu amefanya nini? Amekupa. Omba the same same God aendelee kuwaongoza katika hiyo nyumba. Na ndio naona katika Yohana 2:2 ilisema ya kwamba Yesu alialikwa katika harusi, na alipoalikwa katika harusi divai ilikuwa ikaisha. Hata divai ilipowatindikia, hiyo ni Yohana 2:3. Sasa mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwa huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamekuwa huko kwa desturi. Na ni mambo mengi hayo, lakini tunaelewa ya kwamba walipofika mahali Yesu akawatengenezea divai. Na akawaambia fungu la 8, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Fungu la 9, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walio yateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huanza na divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Unaona divai ambayo Yesu alitengeneza ilikuwa nzuri kushinda ile ya kwanza yenye ilikuwa inatengenezwa before Jesus. Kuonyesha wapendwa, unapoweka Yesu katika ndoa yako, mambo yenu yatarudi kuwa mapya every now and then. Your love will keep on being renewed. Imani yenu itaendelea kuwa renewed. Any problem you have will be solved by Jesus himself. Kila kitu kitakuwa kinatengenezwa na kinakuwa chema kuliko vile kilikuwa, kuonyesha ndoa yako itaendelea kuwa njema as you continue staying, because the same person or the Jesus ambaye alitengeneza divai muko naye na anaendelea kuwatengenezea divai. That is why it is so important ndoa yenu iwe ya Kikristo na muwe na Yesu katika ndoa hiyo. Advice yangu ni hii ninapomalizia, tuelewe ya kwamba marriage is a gift from God and it is not to be taken for granted. Hata Waibrania 13:4 inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Na ndiyo sababu katika ndoa ya Kikristo Wawili hao wajue ya kwamba ni ndoa ambayo inatakana iwe permanent, bound together like cement, bila kutoka, Yesu mwenyewe akiwaongoza. Advice yangu ya pili, elewa ya kwamba the partner ambaye unaishi naye ana understanding tu ambayo iko normal na anaelewa jinsi maisha yanatakana kuwa wakiwa ndani ya Yesu. Na uelewe every marriage has a problem, lakini every problem has a godly solution. Hapo ndio uzuri wake. Think before you say something, don't jump to conclusions. Respect your partner, muheshimu mwenzako hata kama mmedisagree. Unapomheshimu hata kama mmedisagree, itakuwa rahisi kukaa pamoja mkiomba Yesu awapatie a solution. Alafu advice ya tatu ni kwamba the best solution to disagreement is to pray together and then talk through the problem. Sikiza mwenzako, mupe a sober mind, aeleze kwa nini hii na hii ilitendeka, and then be willing to compromise, be willing to forgive one another, because Jesus in marriage inatakikana tujue ya kwamba all is forgiveness. Yeye ndiye anatuongoza, yeye ndiye anatuonyesha jinsi tunavyoenda. Asante sana. Na my last advice ni kwa wazazi, au ombi langu ni kwa wazazi. Sisi wazazi tuwe mfano mwema kwa watoto wetu, nao pia ndio waone inatakikana tuingize au tukaribishe Yesu katika ndoa zetu. Vizuri ni kwamba hata kama umefika miaka 100 au 90, ndoa inakubalika. Mkitaka kumleta Yesu ndani ya ndoa yenu, mkitaka kufanya harusi, haikataliwi, hata serikali haikatai na hata kanisa haikatai. You can do it. Why can't we come up? Show our youths ya kwamba it is important to have Jesus in our marriage. Hata kama nilikuwa nimeenda through the fence, lakini naleta Jesus kwa ndoa, kumkaribisha Yesu katika ndoa zetu, ili ndoa zetu zikae kama zimefunikwa na upendo wake Kristo, siongozwe na upendo wa Kristo, tuenende katika njia za Kristo. Vijana, narudi kuwasihi nikiwaambia, don't jump over the fence. Wacha kutoroka usiku, wacha kutorokea shuleni. Wengine form 4 wamemaliza mtihani, wanawacha hata masanduku wanaendea huko. Hapana, ndoa inakubalika and it is legal and is from God, na Mungu mwenyewe alianzisha. It is so wonderful when you go mbele ya umati wa watu wa Mungu, baba yako na mama yako ya msichana, baba na kijana wa mama na kijana wanatoka huku wameweka katikati msichana wa kijana wameweka katikati, they are going to hand over. That is so wonderful. Kwa nini waste time kujificha, kukimbia kwenda? Wengine wanatafutwa, hata inawekwa kwa media, mtoto wangu alipotea. After 2 years anarudi na katoto kengine kwa mkongo, kengine kwa tumbo. Maisha imeharibika. Na mtu hakuna mwenye anakuzuia kuolewa. In fact, it is so nice mzazi kuona mtoto wake anaolewa. Na ni furaha ya ajabu kuona mzazi anakabidhi mtoto wake kwa kijana ambaye anaenda kuishi naye. Let us come to our senses. Naongea na vijana wa Kristo, when you are in church, take this way. The best marriage is a Christian marriage through the church. Mungu aweze kuwabariki. Asanteni sana. Asante kusikiliza. Na kama una swali lolote unataka tuongee zaidi, utapiga namba ya 0722 920 695. Mama Kataka. 0722 920 695. Mama Kataka. Asante na wacha tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Wewe ni mwema kwetu, jina lako litukuzwe. Upande wako ni mkuu kwetu, Mungu wetu, na ndiyo sababu unaendelea Baba kutufundisha hata jinsi tunatakana kuishi. Baba, ni asante. Asante kwa neno hili kwa vijana wetu. Asante hata kwa sisi wazazi ambao tunasikia neno hili, ili tuwe washauri kwa watoto wetu, ili Mungu wetu tuone ya kwamba with Jesus katika ndoa zetu mambo Mungu wetu yataenda ikiongozwa na wewe mwenyewe.
Sante Baba, sante kusikia maombi yetu. Uendelee kutuongoza Mungu wetu, uendelee kukaa nasi Baba yetu, utusamee mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, ili yote Mungu wangu iweze kukamilika jinsi upendavyo, na mwishowe tuweze kupatikana mbele ya kiti chako cha enzi. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen.